Mimi ni Dr. Luis Shika Kid, rais wa kampuni ya kimataifa inayoitwa Lensfort yenye makao makuu yake Moscow, Urusi. Na sasa hivi nafikiri umefika muda tunaingia Afrika na tunaanza na Tanzania ambako ndiko nilikotoka. Tatizo nafikiri ni kutoelewana lugha iliyotumika. Yono walisema tarehe 11, no, tarehe 9 mwezi wa 11 2017 saa 4:30 wanaanza mnada wa magorofa ya Lugumi yaliyoko, na wataanza na Mbweni wamalizie na Upanga. Hiyo taarifa walinitumia SMS kama walivyokuwa wameniahidi kwamba watanitumia taarifa wakiwa tayari. Taarifa hiyo baada ya kuipata mimi saa 2 kamili niko pale nimefika. Niliwahi sana. Ingawaje wao wamefika wamechelewa kwenye kama saa 5 au saa 5:30 hivi ndio wanaingizana pale. Wakaanza matangazo. Sasa basi kilicholeta kutoelewana ni nini? Mama aliyekuwa anatangaza alianza kusema kwamba atakayeshinda asilimia atalipa asilimia 25 atalipa hapa hapa sasa hivi. Hilo nikalisikia. Baadaye akasema kuna mtu mwenye swali. Nikanyanyua mkono nikamwambia, mama, mimi hela kama hizo sitembei nazo mfukoni. Jibu alilonipa ni nini? Uta transfer bank to bank. Basi mimi nika relax kwa sababu uwezo wa kutransfer bank to bank ninao na fedha ipo. Sikuona tena kama kuna ugomvi, kwa hiyo tuendelee na mnada. Kwa hiyo nikaendelea na mnada. Ukamalizika nyumba ya kwanza ambayo iliuzwa milioni 900. Nyumba ya pili bilioni 1.2. Baadaye tukaja nyumba ya Upanga ambayo iliuzwa bilioni 1.2. Sasa basi ukaja ugomvi. Yale maneno niliyokuwa nimeambiwa kwamba utatransfer likaongezeka la ziada neno kwamba leo leo hii. Hilo halikutajwa kule Mbweni, la leo leo hii sikuambiwa hilo. Ningeambiwa hilo Mbweni, basi mimi ningejitoa mapema. La leo leo hii lilipoongezeka, basi mimi nikawa nimeshatumbukia, nimeingia ambako siko kwenyewe, maana hela yangu iko nje ya nchi hii mpaka niitishe, na nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye process ya kuiitisha, ni kwa sababu tu waliniwahi. Hiyo tarehe 9 ilikuwa bado hiyo hela bado haijaingia Tanzania, lakini process ya kuiingiza nilishaianza. Huwezi ukaanzisha process ya kuitisha fedha siku moja na ikaingia Tanzania hapo hapo au nchi yako unayotaka hapo hapo. Hiyo sijui kama inawezekana, hata kwa njia ya haraka zaidi ambayo naiconsider ni ya haraka zaidi ambayo ni ya online transfer. Okay, zitaingia siku hiyo hiyo, lakini you cannot draw them on the same day. Itakuwa siku inayofuata, na pengine kutegemea na wingi wa fedha, benki iliyopokea itabidi itoe ripoti kwanza BOT. BOT itoe clearance kwamba hiyo fedha iliyoingia ni genuine, haihusiani na mambo ya money laundering, haihusiani na uuzaji pengine wa madawa ya kulevya, uuzaji wa silaha na mengine mengine ambayo maovu kinyume cha sheria za kimataifa. Mimi kwa kweli, the earlier the better, kwa sababu siku ile Ilipoleta utata huu wa kwamba mimi hapa sina hela ya siku hiyo hiyo, ingawaje ninao hela nje na nilikuwa nimeshaianzisha kuiitisha. Tulipoangalia kwenye mtandao, I mean internet, nilikuta taarifa imeandikwa kwamba tumekuandikia cheki na tunaituma kwa courier. In 48 hours itakuwa imeingia Tanzania. Pending, neno mwishoni pending wakaliandika. Sasa mimi hilo likanipa wasiwasi, pending, what do they mean? Nikaandika message pale kwamba okay, tracking number yenu nimeiona, lakini sijaelewa mlivyoandika kwamba pending. Please clarify that. Clarification. Wakati huo sasa jibu limekuja, mimi nimeshawekwa ndani tayari, sikuliona, sikujua wameshajibu nini. Jumamosi yale masaa 48 niliyokuwa nimeyaona ndio yanakwisha saa 10. Kwa hiyo saa 10 wakaorganize pale Central Police kwamba tuiangalie sasa hiyo fedha imeingia. Tulipoangalia sasa nikakuta jibu la swali ambalo niliwauliza kule Selander Bridge kwamba what do you mean by pending, na wamejibu kwamba hatuwezi tukasafirisha fedha yako kuja huko mpaka uilipie bima. Hii ni fedha, hatuwezi tukaisafirisha bila kuiweka bima. Hiyo ni sheria ya kimataifa, na nikaona they are right. Ingawaje mimi nilikuwa nimewaomba mapema wakati nawalipa ile fedha ya kwanza waliokuwa wameomba, niliwaomba kwamba mimi huku niliko sio nchi ya neema sana kifedha.
Ni wakina nani hao unakuwa unawaomba?
Benki ambayo niliwaomba kwamba leteni fedha huku. Fedha zangu nimesambaza benki mbalimbali na nchi mbalimbali. Sina utaratibu wa kurundika fedha nchi moja au benki moja. Hata kwenye nchi moja unakuta kwamba nasambaza kwenye benki mbalimbali just in case of emergency. Hata pale pale kwenye niliyasikia pale pale kwenye mnada, kitu cha kwanza walichouliza ni kwamba wewe kabila gani? Nikasema Msukuma. Ile kusema Msukuma tu, amekutuma Lugumi. Mimi Lugumi simjui na yeye hanijui. Mimi kilichonipeleka kule ni nyumba, na hizo ni baada ya kuona zinatangazwa kwenye gazeti la Mtanzania Daima, na kwa kutofahamu kwangu kwamba hizo nyumba sasa nimuone nani kama ninazihitaji, nikaenda Wizara ya Ardhi. Ardhi nikaelekezwa niende orofa ya 8, unapoingia mkono wa kulia. Nikamwona mkurugenzi mmoja, mkurugenzi huyo akanielekeza niende TRA. TRA nikaelekezwa kwa mkurugenzi mmoja. Mkurugenzi huyo naye akanielekeza kwamba chukua namba hii hapa, pigia Yono. Mama huyo anaitwa Mama Kevela. Ndio nikaenda nikamwona Mama Kevela, ndio akaniambia kwamba tutakupa taarifa tutakapokuwa tayari. Na kweli walipokuwa tayari ndio aliletea SMS. Yeah.